Yaani kiukweli hata huko kumsafirisha penyewe wameenda kumsafirisha hivyo hivyo na ugonjwa wake jinsi ulivyokuwa. Anytime yule mzee mkisikia amekufa ni kwa sababu ya haya haya tunayoyaongea.
Ni vilio vimetawala katika familia hii, huku wazazi baada ya kuona wamekosa msaada wakalazimika kwenda Dodoma Ikulu kuonana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili kutafuta msaada zaidi.
Binafsi hauzi nyumba, mtu binafsi. Ni mtu binafsi hawezi kuuza nyumba.
Mmoja wa watoto wa familia Kidawa Saidi amesema kilichowashangaza ni utaratibu uliotumiwa na dalali aliyeuza nyumba hiyo.
Document alizozitoa hapa sio document ambazo walikuwa wanatembea nazo mahakamani. Mimi nimesimama naye mahakamani kama mtoto ambaye alifungua kesi nani? Huyu hapa ndo alifungua kesi kipindi wanauza hii nyumba. Na wakamwambia hivi, lete document ambazo zina uthibitisho kwamba wewe umeuza ile nyumba. Lakini cha kushangaza, document za kwanza alizokuja nazo hazikuwa na muhuri wala saini yoyote. Na sisi wakati hii nyumba inauzwa mwaka jana mwezi wa kwanza Januari, tulimfuata hakimu wa wilaya tukamuuliza nyumba yetu inauzwa, hajatuonyesha kibali chochote kile cha kuuza hii nyumba. Akasema kwamba sijatoa kibali chochote cha kuuza. Na aliongea mara pili baada ya ile tukio kutokea pale TAKUKURU, akasema kwamba hakutoa kibali chochote cha kuuza hii nyumba. Sasa hii nyumba imeuzwa na nani na hakimu yupi?
Mkuu wa wilaya Kigoma Esther Mahawe baada ya kupata taarifa hizo amefika katika eneo hilo na kujionea hali halisi na kutoa ombi kwa majirani kuisaidia familia hiyo sehemu ya kujihifadhi, huku taratibu zingine zikiendelea.
Na hata siku ya tukio kuna wananchi majirani zake waliomba kuwahifadhi wao na vyombo vyao, lakini walikataa kwamba wakitoka pale hawatapata haki yao.
Tumekuomba uendelee kuwasihi waweze kuhifadhiwa hapa kwako, na asante kwa kujitolea kwako, ili wakati tunapojaribu kuangalia namna ya kutumia ubinadamu zaidi nje ya masuala ya kimahakama, basi hawa wao wamehifadhiwa wasipate hasara kubwa zaidi. Hicho ndicho ninachoweza kusema, na niwaombe majirani waweze kuwasaidia pia kisaikolojia, waendelee kuwatia moyo na kuwafariji katika hali wanayopitia, hasa watoto, maana bado kwa kweli wao ni watoto na wanatamani wangeendelea kuishi kwao.
Familia hiyo yenye watu takriban 12 mpaka sasa bado wapo nje, na baadhi ya watoto ambao wanatakiwa kuendelea na masomo wamesitisha, huku wakisubiri mamlaka husika kuwapatia msaada.